Bado vuguvugu limeendelea huku wataalam na wachambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa nchini Tanzania kila mmoja akijaribu kuzungumzia kauli ya mbunge wa jimbo la Tunguu visiwani Zanzibar. Hapa namzungumzia Simai Mohamed Saidi ambaye yeye alisema kwamba kuna Yuda msaliti serikalini ambaye anatafuta huruma kanisani. Nilikuwekea hiyo story hapo siku ya jana. Sasa hii imefika pia kwa Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza, na kwa upande wake amejaribu kuzungumza na kuchanganua kama mtaalam wa uchambuzi katika masuala mbalimbali, lakini pia kama kiongozi wa dini. Yeye kwa upande wake ameandika kupitia ukurasa wake wa Facebook, na hapo ameandika kichwa cha habari kinachosomeka Yuda amechokozwa asichokozeke. Yuda amechokozwa asichokozeke. Yuda wa Biblia alimsaliti Bwana Yesu. Siamini kama mleta hoja anamaanisha msalitiwa katika hoja yake ni sawa na Bwana Yesu. Ipo siku tusiyoijua. Yesu huyu aliyefumbwa katika hoja hii atafananishwa na mtume asiyelinganishwa. Hapata tosha. Mleta hoja hajachagua vizuri maneno yake na mifano yake. Nimemsamehe bure. Akaendelea kwa kusema sakata hili lina mapicha picha 10 ya hatari. Moja, msemaji aliwahi kuchokonoana na rais wake huko kwao mpaka akajiuzuru. Mama yetu akamchukua, akamteua. Ina maana rais yule na mama yetu hawako pamoja na hawaivi? Ameweka alama swali hapo. Je, mama ni Yuda wa rais yule kwa kuwa alimchukua mleta hoja ambaye ni msaliti wa rais yule? Kauliza swali jingine. 2, mleta hoja ni Mzanzibari, anamnanga Yuda Mtanganyika. Hii ni kero au ufa katika muungano? Kauliza swali. Aliyekosekana Mtanganyika wa kumrudi Yuda Mtanganyika? Kauliza swali. 3, mleta hoja anasali Ijumaa, anamnanga anayesali Jumapili kwa kutumia picha ya Yuda anayeomba huruma makanisani. Tuseme katumwa na msikiti? Akaweka swali hapo na alama ya mshangao. 4, maneno yake yameingia kwenye Hansard, bunge halikukanusha. Je, ni bunge zima linamwita makamu kuwa ni Yuda? Taja makamu hapa. Ya kwa upande wake hapa ametaja neno makamu. Anasema, je, ni bunge zima linamwita makamu kuwa ni Yuda? Ameweka alama ya swali hapo. Kaendelea namba 5, naibu spika alipomwongoza jikite kwenye hoja, wabunge walipiga makofi. Walifurahia naibu spika kuingilia au walimshangilia mtoa hoja? Je, makofi hayo ni mashangilio ya tumbili wa Kijaluo anayeshangilia pori linaloungua bila kuanza atalala wapi usiku? Akaweka alama ya swali. 6, hoja imetolewa siku rais ameondoka nchini na kwa mujibu wa katiba makamu ndiyo mkuu wa nchi wa zamu. Mtoa hoja anamaanisha hamtambui makamu kama mkuu wa nchi wa zamu? Akaweka alama ya swali. Kwa vyovyote kuna dalili mbaya. Matiti ya binti wa Kijaluo yakishaota hayafichiki na hayarudi nyuma. 7, Wakristo wanaamini usaliti wa Yuda ulileta wokovu. Bila usaliti Yesu asingekufa, bila kifo asingefufuka, na bila kufufuka wokovu usingepatikana. Hakuna wokovu bila usaliti. Waliokoka wamesaliti dhambi ili wawe huru. Mleta hoja kakosea. Hakuna Yuda na hakuna Yesu katika hoja zake. Zilikuwa ni saa za jioni. Dodoma mapito ni mengi, hatujui alipitia wapi kuja bungeni. 8. Kisiasa, CCM bila tishio la upinzani wa nje inayumba. Tulishauri mapema sana Lissu aachiwe ili aiunganishe CCM, tukapuuzwa. Angeachiwa mapema, CCM ingeungana na kusahau tofauti zake za ndani ili kukabiliana na upinzani. Hivi sasa wapo wana CCM wanamtamani Lissu ili awasaidie kuona thamani ya umoja wa chama chao. Hamjachelewa. 9. Mama alikuja na R4. Moja ya R hizo ni reforms, yaani mabadiliko. Lissu akamuunga mkono mama kwa kusema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kwenye mabano, no reforms no election. Akakamatwa kwa uhaini wakati aliunga mkono falsafa ya R ya 4R. Mbadilishie mashtaka mseme alikosea kumuunga mkono mama. 10. Wenye madaraka punguzeni nguvu, ongezeni hekima. Ruto alipata urais kwa huruma ya kudhaniwa anaonewa na Uhuru Kenyatta. Akakosea, akatumia nguvu kumwondoa makamu Gachagua. Hivi sasa ana nguvu binafsi, lakini urais presidency ni dhaifu. Kambarage alitumia nguvu na hasira Januari 30, 1984 mpaka anaondoka duniani. Jambo hilo lilimtesa. Trump alimnanga makamu wake Pence hadharani, akaangushwa na Biden kwenye uchaguzi. Rais na makamu hawatenganishwi kirahisi. Si mnatuambia maridhiano, ridhianeni basi ili machawa tukose kazi. Kama Yuda alichokoza, aliyechokozwa asichokozeke. Kama Yuda amechokozwa asichokozeke. Wajaluo bana, eti hata anayepotea ana anakokwenda. Ameandika ujumbe mrefu Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza. Yeye anasema sakata hili lina mapicha picha 10 hatari ambayo ameelezea hapo kuanzia picha namba 1 mpaka picha namba 10. Umeelewa vizuri ya? Kwa hiyo ndo hivyo anasema mleta hoja ni Mzanzibari. So amezungumza vitu vingi hapa kama ambavyo nimekusomea hicho ambacho amekiandika, lakini ishu kubwa ama vuguvugu kubwa ni kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa na mbunge wa jimbo la Tunguu visiwani Zanzibar. Umeelewa? Labda nikukumbushe kidogo ambacho alikizungumzia. Umeelewa? Sasa yeye wakati akichangia hoja siku ya kauli hiyo ambayo alitoa ya Juni 2, 2026 bungeni jijini Dodoma, Simai Mohamed Saidi alisema wapo watu wanaoenda kinyume na Rais Samia Suluhu Hassan. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeye hakusita kumtaja muhusika. Amini alisita kumtaja muhusika kwa majina yake na badala yake akamuita Yuda, akisema kiongozi huyo ameumiza wengi, akisaliti ndugu zake na familia iliyomlea kisiasa, akieleza kwamba mtu huyo amewahi kutajwa pia kama kiongozi mzigo usiofaa kubebwa. Umeelewa vizuri? Sasa hiyo kauli yake ndiyo ambayo imezua mawazo tofauti pia, kila mmoja anazungumza, na nitamnukuu baadhi ya sehemu yake. Anasema, alisikika akisema, kosa la mama ni wapi? Kwa sababu ya kumwamini mtu, kumbe ni Yuda. Yuda huyu amesaliti ndugu zake, hata familia ambayo ilimlea kisiasa hawataki kumuona huyu Yuda. Hata huko nyuma amewahi kutajwa kuwa ni mzigo, lakini leo mzigo huu tunao ndani ya serikali. Na hapa niseme pia, ameshaumiza watu wengi Yuda. Wengine walikuwa mbele na sasa tunao huku nyuma backbencher. Wapo wafanyabiashara, watendaji wa serikali na wengine walikuwa na safari nzuri kisiasa. Sasa wamekatwa katwa, wameathirika, wapo nje na wana msongo wa mawazo, alisema Simai katika Bunge la Jamhuri ya Muungano siku ya Juni 2, 2026 bungeni hapo mjini Dodoma. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni habari kubwa, kila mmoja akijaribu kuchambua kwa upande wake kuhusiana na hicho ambacho amekisema mbunge huyo. Lakini huu ni ujumbe wa Askofu Bagonza. Mtazamo wako ni nini kuhusiana na mapigo haya 10 ama mapicha picha haya 10 Bagonza aliyoyaita ya hatari kupitia sakata hilo?